Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Peter Mathuki amesema mashirika ya ndege katika nchi wanachama yanapaswa kuungana na kufanya kazi kwa pamoja ya kutafuta masoko katika mataifa makubwa, njia inayotazamiwa kupunguza gharama za usafiri na uendeshaji hasa wakati wa janga la COVID-19. Dr. Mathuki akizungumza katika kikao cha wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha pamoja na wawakilishi wa Baraza la Wafanyabiashara wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EABC amesema kwamba kufanya kazi kwa pamoja kutaongeza ufanisi wa kibiashara ndani ya jumuiya hiyo.
Mfano ukiongelea nchi za Ulaya, kutoka nchi moja kwenda nyingine, air ticket ni dola 100. Hiyo inawezekana wakipunguza mambo ya levies na rates, na hiyo itawezekana wakifanya kazi kwa pamoja na kushirikiana. Kwa mfano unaweza ona Air Tanzania na Air Rwanda na Kenya Airways na Air Uganda waungane kwa pamoja na waanze kufanya vile wanafanya kazi kwa pamoja na wa target markets. Tuseme kwa mfano miezi mitatu ya kwanza itakuwa ni Tanzania, Air Tanzania iende Asia, tuende Kenya Airways imeenda Europe, nyingine tuseme Rwanda imeenda Middle East. Kufanya kazi kwa pamoja ndio wapunguze hizi mambo ya gharama na rates ziende chini, na sasa tuanze kuona ni vipi tunatumia vyombo vyetu badala ya kuziweka kule kwa airport zianze kufanya kazi.
Serikali ya Tanzania kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amesema biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki zimekuwa zikiimarika ikiwa ni jitihada zinazofanywa na viongozi wakuu wa nchi wanachama wa EAC, huku Judith Lubuva, meneja wa kanda wa benki ya KCB, akieleza kwamba sekta ya benki nayo imetajwa kuwa mhimili mkubwa.
Biashara kati ya nchi zetu imeongezeka sana kwenye kipindi cha miezi 6 hii, na hayo ni mafanikio makubwa, lakini tumeona jumuiya yetu bado inapambana, wakuu wetu wa nchi kuweka mazingira ambayo ni rafiki zaidi ili biashara ziweze kufanyika kati yetu zaidi kuliko hata na maeneo mengine, kwa sababu inasemwa kwamba charity starts at home. Kwa hiyo lazima sisi wenyewe kwanza tufanye biashara kubwa, tushikamane, tutengeneze mazingira mazuri zaidi ili kuimarisha jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Vikwazo vya kibiashara kama bank sio vingi, ni kila mtu akiwa na changamoto yake, ukifika benki na kuieleza, benki inayo jawabu. Kama tatizo la kibiashara ni mtaji, ukija KCB tutaona jinsi ya kuweza kukupatia ule mtaji ambao unahitaji na kukufanikisha, kukushauri vizuri juu ya kufanya biashara yako ili mtaji wako ukuletee manufaa.
We look forward to deepen this engagement. We look forward to bring businesses and ensure that the region becomes the best region in terms of attracting investment, in terms of doing business. There has been a commitment in terms of doubling intra-regional trade from the current level of 15% to 30%. There has been a commitment in terms of liberalization of open sky, a commitment in terms of common market, common external tariff harmonization, and agreeing on the bands to spur our industrialization agenda.
We can do as East Africa to convince our people to be vaccinated.